Picha inaanza na kutuonyesha bwana mdogo akimfuata Elibariki kwa kasi zote. Sikiliza Elibariki, unajua kwamba Hidaya ndo anasepa. Oya, subiri njoo umalizie kazi za watu, ule mzee mtata. Basi Hidaya alikuwa akimwaga mama yake, mama yake anamwambia lazima umove on mwanangu, hapa umekaa siku nyingi na huyu mwanaume hamna cha maana alichokufanyia. Elibariki anafika na kumweleza Hidaya kwa hisia kali, lakini wanaishia kuahidiana kwamba atatenga wakati ili aende mjini Lagos, Nigeria, wakakutane huko na kuendeleza mahusiano yao, na kipindi chote atatumia namba ya mama yake mzazi. Basi Elibariki baada ya kusota sana na msoto na kazi yake ya cherehani, leo anafanikiwa kupata fedha, anaombewa na kwenda mjini. Mjini alikuwa akiwaonyesha watu kadha wa kadha picha ya Hidaya, pengine watamfahamu, lakini akawa ameingia katika bajaji moja katika aso za kumtafuta Hidaya wake. Anakutana na bajaji na abiria ambayo wanamzingua, kumbe lao lilikuwa ni moja. Anamwambia oya, mzigo utautoa au unataka kisu? Basi anakuwa Elibariki hana ujanja, anasukumiwa nje ya bajaji na kuzimia kando ya barabara. Lakini Mungu si Asumani, inaonekana gari ya msamaria mwema inayoingia mahali hapo, wanamsaidia Elibariki na kumbeba mkuku mkuku, lakini huku tunamuona Hidaya ameisha move on akiwa na mwenzi wake mwingine ambaye mama anashabikia ili penzi kwa hali zote, kwa sababu jamaa alikuwa amejipata kiuchumi. Leo Elibariki anaamka anasema, wewe nesi ameniambia kwamba hautaki kula, hautaki kufanya chochote, kuna kitu muhimu kuliko afya yako? Anasema kipo, aso nilizopambana, fedha niliyotafuta, kila kitu niliweka kwenye lile begi, nimepoteza milioni ya fedha ambayo kwangu mimi ilikuwa ni mtaji wa kutosha, milioni 3 kwangu mimi ni mtaji. Basi huku tunamuona Hidaya na mdogo wake. Leo ni birthday ya Hidaya, wanafurahia kwa pamoja sherehe ya birthday ya kuzaliwa kwa Hidaya. Leo tunamuona Ewani ameruka. Huyu dada alikuwa ni mwanamitandao wa YouTube ambaye anarusha hiki kipindi live na kinatazamwa na watu. Elibariki anaelezea historia yake kwamba alipoteana na mwenzi wake na yoyote mwenye kumfahamu Hidaya atamshukuru kama atamuunganisha, lakini aliibiwa. Watu wanasikitika na inakuwa ni story yenye mguso sana, kwa sababu amepambana kwa mwaka mzima akitafuta mtaji, ameupata na anakuja kuibiwa katika bajaji. Mdogo wake na Hidaya anaona na anamwambia Hidaya, Hidaya anamwambia acha kuchonga ngenga wewe. Anamwambia sikiliza, tazama mwenyewe jionee. Kutazama anakuta kweli ni Elibariki katika mtandao wa kijamii ambapo amepatwa msaada na huyu mwanamitandao anayekwenda kwa jina la Recho. Recho anamwambia inaonekana kama kipindi chako kimewagusa watu wengi, tutengeneze episode ili zikusaidie wewe hata kupata fedha yako urudishe uanze mtaji. Anamwambia tazama, viewers ni wengi sana, wengi wamevutiwa sana na hadithi yako. Elibariki muda huu hamna anachowaza zaidi ya kumpata Hidaya wake, ikiwezekana wasonge na maisha. Huku bibie anamwambia lakini kwa nini usitenge muda hata kama umemove on, mwambie ukweli kuliko uanze kumfanya ateseke, ajui Hidaya wake yuko wapi. Hidaya anasema hapana, huyu mtu amepangilia kuniharibia brand, mimi nimeisha move on, mahusiano mahusiano. Yeye anafikiri kila siku mambo yatakuwa vile vile. Basi mdogo wake anamwambia ukweli, lakini mama pamoja na Hidaya wanakuwa kinyume cha mdogo wake. Leo bibie anakuja hapa, wanayapanga na Elibariki na wanaendeleza episodi ya pili katika harakati za kumtafuta Hidaya wakiwa pamoja na mafundi mitambo na makameramani. Leo hii wanamfikia mpaka mahali ambapo amejishikiza kwa kazi za kuosha magari, kwani walipatana wataigiza hapo, na kweli Hidaya na mwenzi wake mpya wanaitazama klipu hiyo, Elibariki akiwa anajieleza, lakini Elibariki anawaambia kwamba mimi sitaki mapicha picha, nahitaji mnipishe niendelee kufanya kazi za watu. Kama nimeshafanya juhudi ameniona haya, kama hajaniona ataendelea kumtafuta kwa mpango wangu, naombeni muache kuniletea mauzauza ya kamera. Basi anawatimua mbali kwa kuwatishia maji. Pia mwenzi wake Hidaya anamwambia tenga muda tukakutane na huyo Elibariki ili ikiwezekana umwambie kwamba umemove on na maisha mengine lazima yaendelee. Leo binti akiwa anasikiliza mziki, mama yake anamnyang'anya headphone na kumwambia wewe, najua una nia nzuri ya kumsaidia mdogo wako, lakini haya hayakuhusu, kwani mama yeye ni shabiki wa penzi la Hidaya na mwenzi wake mpya, lakini dogo ni shabiki wa penzi wa Hidaya na Elibariki. Hapa anapokea simu Recho na kuelezwa kwamba ninaomba nisitajwe, lakini mimi nataka niwasaidie kumpata Hidaya. Basi Elibariki anamuaga Recho na kusema nikabadilishe nguo mara moja ili tumfuate huko alipo.
Basi simu inaingia tena na Recho mara hii anaambiwa kwamba plani imebadilika. Nimemshawishi dada anakuja huko huko, huyo mtu ni dada yangu ila naomba iwe siri. Kweli ndinga inaingia mahali pa kazi ambapo anafanyia kazi. Elibariki anamkimbilia Hidaya wake na kumkumbatia. Hidaya amwambia, sikiliza, hebu ukae mbali na mimi, maisha hayafanani na hayatuwezi tukaendelea na mahusiano. Elibariki anamuuliza, kwa hiyo umemove on, umemfuata huyu bwana, umesahau kabisa ahadi zetu tulizopangiana. Recho anawakimbilia timu yake ya kushuti matukio na anawasogeza karibu ili waweze kuseti mitambo, na ni kweli mitambo inaruka hewani. Tunamwona mdogo wake na Hidaya akiwa anaangalia na mashabiki wengine, basi comment kibao, ambapo Elibariki anatoswa wazi wazi mbele ya Kadamnasi na inakuwa hana tena namna nyingine. Ingekuwa amefunga ndoa basi angeandika karatasi ya taraka. Basi anamueleza kwamba maisha hayawezi kuwa vile na mapenzi peke yake hayatoshi. Lazima ungekuwa vizuri kiuchumi tungeweza kumove on, lakini maisha yanatuhitaji, yana mambo mengi, na kuomba Elibariki kwa moyo mmoja, endelea tu na maisha yako, mimi niache na mpenzi wangu. Basi Elibariki anamwambia, sikiliza, basi chukua hata cheni yako, maana imekuwa mara zote nikikukumbuka kupitia hii. Hidaya anamwambia unaweza tu ukabaki nayo, haina tatizo. Basi ni hivyo, inakuwa ni siku mbaya kwa Elibariki, lakini ni njema kwa sababu amejua kwamba anapaswa kuanza maisha mapya na kumfuta Hidaya katika fikra zake, ambapo pengine zingemchelewesha kufanya maisha. Anaonewa huruma sana na Recho. Recho anawakatisha ndugu zake kuendeleza na harakati, lakini shabiki wa penzi hili anakasirika, ambaye ni mdogo wake na Hidaya. Hata hivyo mama yeye kwake ni shangwe kwa sababu yeye ni shabiki wa penzi jipya la Hidaya na huyu mwanaume ambaye amekuwa naye katika mahusiano. Tunamwona Elibariki hapa akiwa amefika nyumbani kwa Recho, anapasifia ni pazuri, wanagonga cheers, wanapata 1 2, lakini Recho anampa pole huku akimwambia afadhali wewe umepita muda kidogo, mwaka kutoka mmeachana na mwenzio, lakini mimi hii hali inanikumbusha maumivu makali, siwezi nikakaa na kuendelea hapo. Ukweli ni kwamba Recho alitendwa siku ya harusi yake na ikawa ndo mwisho wa mapenzi yao. Sasa leo hii hali inamuuma hii anavyomuelezea Elibariki, anaamua kuondoka na baadaye anakuja kugundua alimwacha Elibariki sebleni. Basi akampeleka mpaka chumbani. Elibariki anashtuka asubuhi, anajikuta mtupu, kumbe aliandaliwa vizuri muda wa kulala, na bibi anamwambia no, hamna kitu kilichofanyika, wewe kuwa huru tu. Basi wanakaa mezani na kuelezeana mawili matatu. Elibariki anatamani kujua kwa nini amekuwa na moyo mwepesi wa kumsaidia kiasi hichi, ili hali ni watu ambao hawajafahamiana kwa kiasi hicho. Na anamwambia kwamba hapa natamani nikipata ujira wangu kule kwenye washing car machine, basi niweze kurudi nilikokuwa nyumbani. Anaondoka kwa hasira na kumwambia kwamba inamaanisha hata picha uone. Elibariki anajiongeza na kujua kwamba huyu bibie alikuwa amezama kwenye penzi lake. Wanaanza kuwa na mahusiano rasmi na wanaoneshana vitu kadha wa kadha. Elibariki alikuwa na kipaji cha kuchora, lakini leo hii bibi anamwambia unakumbuka ile video yetu tulioifanya pale hospitali? Ile video imekuwa na watazamaji wengi na ninataka nikwambie kwamba umejipatia fedha nyingi sana kama mgao wa juhudi zako. Basi Elibariki anashangaa sana, kwani alikuwa hajayatarajia hayo. Wanakumbatiana na kufurahia. Unakuwa mtaji, mwisho wa siku wanafungua duka kubwa la mavazi ambalo kupitia hapo wameweza kuwa na tawi lingine. Hata leo hii Hidaya anafika na mwenzi wake kutafuta mavazi, wanakutana hapa na Recho, wanafurahi, wanakumbushana, unakumbuka mimi ni fulani sasa ili duka mume wangu amesafiri kidogo na madamu hapa ameniambia mlihitaji mkutane na mume wangu moja kwa moja, naombeni mumvumilie, yuko Abuja, alikuwa kwenye uzinduzi wa tawi la duka hili, lakini pia hajatulia sasa hivi kwa sababu tumekuwa na matawi zaidi ya 4 mbali miji tofauti, ila nimefurahi sana kukuona na nimefurahi sana kuona mko pamoja bado. Maana namwambia wewe umeolewa umeolewa na nani? Mimi si nimeolewa na Elibariki yule aliyekuwa mwenzi wako. Basi bibie anaishiwa pozi na kupigwa bumbuazi kubwa sana. Bibie anaendelea kuelezea, anamwambia ndio hivyo, Mungu ametuwezesha sasa hivi tuna ofisi kama hivi, lakini pia ni mjamzito, tunamuona akiwa mjamzito. Basi Hidaya anashindwa kuvumilia, wanaamua kuaga na kuondoka kwa pamoja.
Kwa sababu Hidaya friji yake haigandishi, anampigia moja kwa moja Elibariki, anamwambia guess, unajua ni nini? Alifika hapa Hidaya, nikamuelezea hali ilivyo, nikamwambia kwamba wewe uko nje ya mji. Basi ameumia, amejisikia vibaya, ameshindwa kuvumilia, ameondoka. Filamu yetu inaisha hapo. Asanteni.